Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni muda mzuri ndugu yangu mpendwa, ambao imependeza mara tena tuweze kukutana katika ulimwengu huu wa mitandao ambao tujifunze neno la Mungu. Tujifunze neno la Mungu, na neno hili tunapokwenda kujifunza litatuwezesha sisi kusimama katika maisha yetu, kusimama katika maisha yetu ya kiroho na katika kumcha Mungu. Haleluya! Na katika kumcha Mungu. Lakini pamoja na hayo yote, mimi nisipende kukuchosha sana. Nisipende kukuchosha, leo nitaanza tu na kufundisha juu ya dhambi ni nini. Dhambi ni nini? Dhambi ni nini? Dhambi kama tulivyosoma kwenye maandiko matakatifu na tunavyosoma kwenye maandiko matakatifu, dhambi ni uasi ama matendo yanayomchukiza Mwenyezi Mungu, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa hivyo kama vile neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4, nasema afanyaye dhambi afanya uasi, pia dhambi huleta madhara ya kiroho na kimwili. Sasa kwa hivyo tunaelewa kwamba dhambi ni kuasi Mungu, na dhambi ni kufanya kila tendo ambalo liko kinyume na Mungu. Sikiliza, niende kwa undani kidogo. Dhambi ni kila wazo akilini mwako, ni kila wazo moyoni mwako, na kila tendo mwilini ambalo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini hiyo hiyo dhambi inaleta madhara ya kiroho na madhara ya mwili, kwa sababu dhambi huzaa mauti. Dhambi huzaa mauti. Dhambi, nataka nioneshe mambo kadha wa kadha hapa ambayo tunataka tujifunze kwa habari ya dhambi, madhara ya dhambi. Kwa hivyo sasa tuone yale madhara ya dhambi tunayoyaona katika maisha yetu ya kiroho. Kila siku mtenda dhambi anapitia mambo haya katika maisha ya kiroho. Jambo la kwanza, dhambi humpelekea mtu kukosa amani kabisa nafsini mwake. Katika nafsi yako utakosa amani. Katika nafsi yako utakosa amani. Jambo la pili, dhambi humfanya mtu kuwa mtumwa wa uovu siku zote. Kwa hiyo ile dhambi itakuwa inajirudia rudia, alafu itakufanya wewe kuwa mtumwa. Itakufanya wewe kuwa mtumwa. Ndio sababu wahubiri wanahubiri kila leo kwamba tuache maisha ya dhambi, kwa sababu dhambi inafanya mtu kuwa mtumwa. Na jambo la tatu, dhambi humpelekea mtu umauti wa milele, yaani kuzimu na jehanamu ya moto wa milele.
Hapa nataka nieleze kidogo kitu pekee ambacho kitakufanya wewe ukose mbingu ni maisha ya dhambi. Usipoungama, usipotubu nafsi yako, wakati ukifa, ukikufa tu, nafsi yako itapotea milele. Jambo la nne, dhambi humfanya mtu kuwa mnyonge sana. Utakuwa na maisha ya unyonge, maisha ya unyonge, maisha ambayo hautatamani kuzaliwa duniani. Unakuwa mnyonge mnyonge. Dhambi inasababisha mtu kuwa mnyonge. Dhambi humdhoofisha mtu afya ya kiroho na kupofusha macho yake ya kiroho. Kwa hivyo dhambi hupofusha macho yako ya kiroho, huwezi kuona chochote katika ulimwengu wa kiroho. Na dhambi hufanya mtu adhoofike kiroho, afya yako ya kiroho itadhoofika. Haya mambo ni magumu kidogo, lakini kwa yule ambaye amejaliwa na Mungu kunielewa, atanielewa niko ninamaanisha nini kwa habari ya dhambi. Dhambi hupelekea mtu kutokusikia maombi, kutokusikiwa na Mungu. Maana maombi yako hayawezi kusikiwa na Mungu. Hata ukiomba namna gani na wewe ni mwenye dhambi, maombi yako hayawezi kusikika. Hiyo tunaipata kwenye kitabu cha Isaya sura ya 59 na mstari wake wa kwanza hadi wa tatu. Isaya 59 na mstari ule wa kwanza hadi wa tatu. Anasema mkono wa Bwana si mfupi kana kwamba asiweze kuokoa. Anasema macho yake Mungu wetu sio kipofu kwamba hawezi kutuona. Anasema kwamba masikio yake si nzito, manake yeye sio kiziwi. Kwa hivyo kinachotutenga na Mungu ni kule kuwa watenda dhambi. Kinachotutenga na Mungu ni kule kuishi maisha ya dhambi. Mtu wa Mungu ambaye unaishi duniani leo, haijalishi huko hapa Darwin, haijalishi unaishi hapa Australia, haijalishi unaishi Marekani, haijalishi unaishi kule Amerika, maisha ya dhambi ni maisha mabaya sana, ni maisha mabaya sana. Sikiliza, wakati wowote unapoishi maisha ya dhambi, Mungu hawezi kamwe kusikia maombi yako. Tena dhambi hupelekea mtu kukosa baraka za Mungu. Dhambi inafanya mtu kukosa baraka za Mungu. Ikiwa unaishi maisha ya dhambi, mtu wa Mungu, jua kwamba baraka za Mungu zitakuwa mbali na wewe. So natoa wito nikukumbushe kwamba ikiwa unaishi maisha ya dhambi, ni muda mzuri wa kuamua, ni muda mzuri wa kufanya maamuzi ya kumrejelea Mungu. Kwenye kitabu cha Ufunuo sura ile ya 2 mstari wa 5 anasema, kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukafanye matendo yako ya kwanza. Kuna watu walitoka Afrika ni watumishi, lakini kufika Darwin, kufika Melbourne, kufika Marekani, kufika nchi za uzunguni, wakaonja anasa ya dunia. Sasa leo wamemwacha Mungu. Walikuwa wasomaji wazuri wa neno la Mungu, lakini leo hawasomi tena neno la Mungu. Walikuwa waombaji wazuri, lakini tena leo hawana ile wito, hawana tena kiu, hamu ya kumwomba Mungu imetoka ndani mwao. Mimi ni kushauri kama mtu wa Mungu, mtafute Mungu, tubu dhambi zako, Ungama makosa yako na Mungu ni mwepesi wa kusamehe. Mungu ni mwingi wa rehema, atakusamehe. Na zaidi ya yote atakujaza Roho wake Mtakatifu, na utaendelea kushinda na kushinda, na utakuwa mshindi na zaidi ya mshindi. Tunakuwa washindi na zaidi ya washindi kupitia jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, jina la Yesu Kristo mfalme wa wafalme, jina la Yesu Kristo simba wa kabila la Yuda, jina la Yesu Kristo aliyeshinda kifo na mauti. Kwa hiyo ungama dhambi zako ili usiwe mbali na Mungu. Tubu dhambi zako ili Mungu atawale maisha yako, ili Yesu atawale maisha yako. Mtu wa Mungu, nakupenda, ndio sababu nimeleta ujumbe huu kwako siku ya leo kwamba mtafute Mungu maadamu anapatikana. Mungu anakupenda na wala hapendi wewe uende katika ule moto wa milele. Ndiyo maana anatuma wahubiri wake. Kama leo hivi amenituma mimi kwako nikueleze habari ya madhara ya dhambi, nikueleze dhambi ni nini na madhara yake katika maisha yako ya kiroho. Kwa hivyo shetani ni mwivu, hataki wewe uone mbingu, ndio maana anakushawishi kutenda dhambi, ndio maana anakuingiza katika maisha ya dhambi. Kwa hivyo wewe fanya nguvu zako zote, mtu wa Mungu, fanya nguvu zako zote umtafute Mungu ili ukutane na baraka za Mungu. Umtafute Mungu ili usikose mbingu. Umtafute Mungu na Mungu naye atakupokea. Na Bwana akubariki. Neema ya Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukuongoze na ukupe maamuzi mazuri ambayo ya kumtafuta Mungu katika maisha yako, ndiposa uwe na maisha ya raha na amani nafsini mwako. Na Yesu akubariki. Si mwingine ni mtoto wa Mungu ambaye nimetumwa kwako leo, Promise Matendo, kwa majina maarufu Rashidi Elocho. Bwana akubariki. Ukiamua kunitafuta, namba yangu ni 07 sorry 04 7057 2919. Tunaweza kuomba pamoja ikiwa utahitaji msaada wa maombi. Na ikiwa unapatikana hapa Darwin ambako ninatoa ujumbe huu hapa Darwin, tunakukaribisha sana kwa kanisa la waabuduo halisi, ili tutaomba pamoja na Mungu ataenda kubadilisha maisha yako.
Amen.
Ninachokufahamisha ni kwamba tu madhara ya dhambi, ikiwa unaishi maisha ya dhambi, ina maana kwamba uko mbali na Mungu, na sisi tunakukaribisha, jiunge nasi ili tuendelee kuwa karibu na Mungu. Na Bwana akubariki. Amen.